Mimi ni Lil CK, kazi yangu ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend, zinazofanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii, zinazoongeleka lakini pia kupondwa, kwa sababu kwenye mema pia mabaya yanakuwepo. Sasa hii ni video ambayo ina trend kutokea kwa mwigizaji Chuchu Hans ambaye tunafahamu mwanadada huyu amebarikiwa mtoto mmoja na Vincent Kigosi maarufu Ray, ambaye alikuwa ni moja kati ya waigizaji ama ni moja kati ya waigizaji wa Bongo Movie ambao all the time wataongeleka kwa kufanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Sasa siku ya leo ni siku ya birthday ya mtoto wao ambaye anaitwa Jaden, ambaye pale Instagram anafahamika kwa jina la Jaden the Greatest. Sasa hii ni video ambayo mama yake ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram Chuchu Hans, na akiwa amemtakia happy birthday mwanaye ambaye ndo Jaden the Greatest. Hii video inaonekana Chuchu Hans akiwa anamlisha mwanaye hapa keki kwa kupitia mdomo, alafu akamkiss ama akamchumu. Hii kwake inaonekana imekuwa ni kitu kawaida sana ama ni kitu cha kawaida, simple as mzazi kwa mwanaye, na nadhani pia tunaona hata kwenye tamthilia kwa wenzetu ughaibuni wanafanya hivi kwa watoto wao, haijalishi ni mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Sasa hii imeonekana pia sio maadili mema kwa upande wa taratibu zetu ama mila zetu wa Tanzania ama wa Afrika, kwa sababu watu wamemsema vibaya sana kupitia comment kwenye hii video hapa, ambayo mpaka sasa hivi zaidi ya watu 68,000 wameweza kuitazama. Sasa mimi nitapita na comment ambazo wadau wameweza kudondosha kupitia hii video ambayo inaonekana Chuchu Hans akiwa anamkiss baada ya kumlisha mtoto wake keki kwa kupitia mdomo. Huyu ni mtoto wake wa kiume ambaye anaitwa Jaden, nimekuambia hapo mwanzo, na baadhi ya watu wameonekana hawajapendezwa na hichi kitendo cha Chuchu Hans kumlisha mtoto huyu keki kupitia mdomo, lakini pia kumkiss ama kumchumu. Mmoja ameandika kwamba huyu anaitwa Glory Alex, ameandika kwamba hapa nimeona unafiki mwingi sana kwa wote mlioandika happy birthday. Kusifia hili mioyo yenu inashuhudia na nafsi zenu zinawasuta kwa kweli. Ifike mahali tuwaheshimu watoto wetu. Hii video ungekuwa nayo kwa faida yako wewe, lakini sio kwa kupitia mitandao. Mtoto akifanya hivyo kwa watoto wenzake huko shuleni au mtaani itakupa picha gani wewe kama mzazi? Jaribu kumlea mtoto wako katika maadili mazuri, sio kwa kuwa baba yake na mama yake ni mastaa basi na mtoto wenu awe hivyo. Hapana. Huenda na future yake tofauti, huenda na future yake tofauti na nyie mnavyowaza. Jamani, Mungu sio Ray wala Chuchu. Imenisikitisha sana hii video. Hii inaonekana ni comment ambayo ameandika huyu Glory akiwa na uchungu mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia ameandika kwa urefu sana hapa, lakini pia kama vitu vyake ambavyo alivyoviandika yeye anaona kama vipo sahihi, na nyie ndo watu wa kucomment kwamba yuko sahihi ama naye mwenyewe amezingua. Amesema kwamba hii video inaweza ikawa ni kawaida sana, kama nilivyosema hapo mwanzo, ni kawaida sana kwa mama, lakini kwa jamii inaweza ikachukuliwa tofauti, kwa sababu huyo ni mtoto na anashika mambo ambayo anafanyiwa ama anayafanya na familia yake. So yawezekana kwa Glory amesema kwamba akifanya hivi siku ya kesho ama kesho kutwa shuleni kwa watoto wenzake, ama akifanya hivi mtaani kwa watoto wenzake, italeta picha gani kwako wewe kama mzazi? Kwa sababu wewe ndio umemfundisha ama ameona ni kitu cha kawaida kutokana na wewe umekifanya mwenyewe ukiwa nyumbani na yeye. Mtu mwingine ameandika kwamba umefundisha nini mtoto ikiwa wewe kioo cha jamii? Huyu anasema kwamba unamfundisha nini mtoto hapo? Umeona, wengi wakiwa wamechukulia kama hili busu ni kama kwa mtoto wa kiume ama kwa mtoto hivi ilikuwa haijapendeza, ama hii video asingeweza kuiexpose kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kesho na kesho kutwa mtoto huyu akifanya hichi kitendo kwa watoto wenzake anaweza akaleta madhara ama akaonekana wazazi hawana maadili mema kwa mtoto wao. Mwingine ameandika kwamba tabia gani unaonyesha mwanao, akija kuwa mkubwa atasumbua vibaya. Huyo ni Evely ameandika hivyo. Princess Rayu ameandika kwamba nyie endeleeni kulishana, kuna jamaa yangu hapo chini anajisevia. Okay.
Mwingine ameandika kwamba domo linanyonya mambo mengi, unampa na mwanao ka watoto wanapenda, ila kwa kumpa mimate yako tena sio. Umeona, huyu akiwa na maana kwamba mdomo wa Chuchu Hans unanyonya mambo mengi, sasa kumpa tena mwanae mate yake inakuwa sio kinyamwezi. Mage anasema kwamba bwana hapana, haipendezi kwa kweli. Mwingine ameandika kwamba keki kwa mdomo mwanao hapana kweli, hii sio. Wengi wakiwa wanakataa kwamba hichi kitendo alichokifanya Chuchu Hans hata kama ni uzungu, sio kwa upande wa Afrika, hii sio tamaduni yetu, kwa sababu huyu ni mtoto wa kiume, alafu kimwangalia pia anaweza akagundua vitu. Mwingine ameandika kwamba Mungu atusaidie, hawa ndio wanaoharibu watoto wetu, wenzio kabla ya tabia zao na mama zao. Ameandika kwamba wenzao kwa tabia zao na mama zao. Umeona, shame on you, akiwa anamaanisha kwamba hawa ndio wanaharibu watoto, alafu kesho na kesho kutwa watoto wanakuwa na tabia mbaya, wanajiuliza wametoa wapi hizi tabia mbaya. Mwingine ameandika kwamba kuna watu humu jamani, lo, mwacheni mwenzenu amlishe mwanae vile anataka, nyie si mmezoea kuingia chumvini na mnafanga sasa mdomo. Huyu akiwa ameweka pia komenti yake hapo. Mwingine ameandika kwamba namsubiri mwanasheria wangu. Wewe Chuchu Hans, huo ni ujinga unaofanya. Yaani you are an idiot woman. Hayo sio maadili ya Kiafrika, acha ujinga. Mwingine ameandika kwamba hiyo sio tabia nzuri kumuonyesha mtoto unamlisha kidanga, unamfundisha nini? Umeona? Nonsense. Wengi wanaonekana hawajapendezwa na hichi kitu ambacho Chuchu Hans amekifanya. Mwingine ameandika hiyo ndiyo mommy and daughter. Ona, hii ni mambo ya kimami and daughter kweli. Haya, wengine ameandika kwamba wamama wanaosababisha watoto waonekane watu ambao sio. Umeona eh? Yeah, mwingine ameandika kwamba upumbavu huu unamfundisha mtoto ujinga na upuuzi mkubwa, kesho utamlaumu yeye. Inaonekana hakuna anayemtakia heri sikukuu ya sikukuu kwenye hii video, kupitia hii video, kwa sababu Chuchu Hans content yake ameandika kumwish mwanae happy birthday, lakini watu wameachana birthday tayari, wameingia kwenye kumwattack kutokana na hii video. Mwingine ameandika happy birthday, nasubiri wazazi wa Instagram wamalize kufagia waje. Umeona, wengi wanaonekana hawajapendezwa kabisa na hii video. Dhoni walitakiwa muishi mtoto huyu birthday, lakini wamekaa kwenye content kwamba hiyo sio kitu ambao ulitakiwa kufanya kwa mtoto wako wa kiume. Wengine wameandika uchafu gani huu, siku akimkuta mwanaye anamlisha mtoto mwenzake atasema nini? Wengine wameandika hii hapana. Wengi wameonekana kupingana na hichi kitu. Mwingine ameandika haipendezi kumpa kisi mtoto, inapendeza kumpa busu. Huyu ana maana yake nyingine, sawa. Sipendi hii tabia ya wamama kuhusu watoto wao, kubusu watoto wao midomoni, especially watoto wa kiume. Umeona? Oh, dunia hii hapana. Kumbusu kwenye shavu ilitosha. Kwa nini umbusu kwenye mdomo tena? Unaonekana ulikuwa umedhamiria kwa kumrudia baada ya kumlisha keki. Umeona? Mwingine ameandika kwamba uzungu unatuharibu, kumbusu mtoto wa kiume mdomoni sio kabisa. Umeona? So hizi ni baadhi ya comment ambazo mimi nimepita nazo kupitia ukurasa wa Chuchu Hans kwenye hii video ambayo ameiposti mpaka sasa hivi, na nitegemea labda kupitia comments mbaya hizi labda angeweza kuidelete ama kuongea chochote, lakini hajaongea chochote. Na by the way, baba yake yeye hajaongea chochote pia, na sidhani kama anaweza akacomment kwenye swala hili hapa, kwa sababu inaonekana ni aibu kubwa. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio. Niambie pia wewe hapa, kumbusu mtoto wa kiume kwenye mdomo, ikiwa ni mama ikiwa ni baba, unahisi ni sahihi ama haiendani na maadili ya Kiafrika? Je, malezi ya watoto yanatakiwa yaende kama hivi Chuchu Hans alivyoonyesha siku ya leo, ama watu wana complicate kwa sababu tu ni mtoto mdogo na hii haina madhara kwake?
Dondosha comment yako wewe pia kama mdau na mfuatiliaji wa Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lisike, as I told you before, thank you for your time. Nitakuwa nakujuza kwa mambo mengi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Let me say I'm out.